Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, karibu sana kwenye updates story zote ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kupitia kwenye page ya Instagram ya official Shilole Shishi Baby ameshare ama ameposti kuhusiana na kipigo ama ameweka wazi kuhusiana na yeye kufanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana kwa mwanamke by the way, na ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram the way ambavyo amejeruhiwa na nini na ujumbe mrefu na kusema kwamba kuanzia leo sio mke wa Uchebe kama ambavyo tunafahamu, walikuwa ni mke na mume. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Shishi Baby na baadhi ya watu pia kwa jinsi ambavyo wamecomment. By the way, wengi wamempa pole Shilole kwa ambacho kimeweza kumkuta, na ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana, na ni kitu ambacho ni cha kupigwa vita kinoma noma. Karibu sana ni join, mimi ni Johnny Martin Chimbwe, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good, how you doing? Na hii ni Dundee TV na niko live kuweza kupa updates na story ambazo zime trend ama vile ambavyo vina trend. Kwenye picha ambazo ameshare Shilole na caption ambayo ameiandika, wacha niisome bila ya kuedit, kwa maana bila kuhariri, naisoma kama ambavyo mwenyewe ameiandika. Official Shilole kwenye Instagram ndivyo ambavyo anatumia ama ndiyo akaunti yake ambayo imechapisha hii ambacho nakisoma. Naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu, naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi na mwenzao, naomba radhi. Mimi ni mwenzao, naomba radhi. Then akaendelea kuandika anasema kwamba mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Asharafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana. Mume wangu Asharafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana. Then ameandika kwa herufi kubwa kuonyesha kwamba ana insist kwa maana ya msisitizo, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu back hospitali na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba mama. Leo nimekubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja, lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye pia, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa, sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena nimemheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa jamii inanitazama kama mfano. Nimefikia mwisho.
Na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Ndivyo ambavyo ameposti Shishi Baby ama Shilole kupitia kwenye page yake rasmi kabisa ya mtandao wa Instagram. Flavian Matata ameandika anasema pole sana dia na asante kwa kuwa jasiri kutushirikisha hili, maana itasaidia wanawake wengi wanaopitia maisha kama haya, lakini pia labda itasaidia kukomesha ukatili kama huu. Much love. Official Nandi anasema aisee, Mungu akuinue sis. Ndivyo ambavyo ameandika. Luludiva TZ anasema aisee, pole sana. Sudi Brown pia amecomment na kumwambia Shilole pole, lakini kumpa talaka mwenzio Instagram namna hii, ujue dunia inasikitika hadi shetani mwenyewe hapendi. Uchebe na wewe mbona mmezidisha vitasa? Kama upo dojo, punguza wivu mzee baba. Wivu ukipitiliza hatari sana. Shemela kwa haya, mfate mwenzio, mjulie hali, mwambie mke wangu I'm sorry na kupenda, sikuchapi tena mimi na wewe, damdam. Sudi Brown, Sudi Breeze. Linux Sande Mjeda amempa pole pia, anasema pole sana Shishi, da, then amesikitika sana. Alafu Dina Marios pia ameandika anasema kwamba da, afadhali umeamua kuwa inatosha sasa, maana kesho atakuvizia usingizini akupiga shoka la kichwa. Mwanaume anayepiga mwanamke namchukia sana. Sanchi World ameandika anasema pole sana jamani da. Mami Baby ameandika anasema oh my G, pole sana sana du. Ndivyo ambavyo ameandika. Director Nisha amecomment pia ameandika dash pole Shishi, hii ni mbaya sana. Nakumbuka hata Tabora Novemba 2017 siku ya show, kabla hujapanda jukwani ilikuwa mambo kama haya, ila ulijikaza ukapanda stage na kufanya show. Da, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mama. Ndivyo ambavyo amecomment. Salama Jabil SJ amecomment na kusema kwamba da, take a heart sister, pole sana Zuena, kuwa imara ndo kila kitu kwa sasa, ila Allah akusimamie wewe na familia yako. Lamek Dito ama Dogo Dito pia amecomment na kumwambia pole sana Shilole. Lakini pia Hanscana amempa pole na kumwambia du, pole sana dada. Mario pia ameweka emoji za love love hivi ambazo zimevunjika ama love mpasuko na kumwambia pia pole. Official Zuchu amempa pole pia na kusema kwamba jamani dada Zuena yamekukuta yapi tena, alafu akaweka na emoji fulani hivi za kulia sana, machozi mengi. Lakini Kigoma TZ anasema kwamba da, pole sana dada. Alafu kuna mwingine anaitwa huyu ni Juliana John anasema pole sana. Alafu Owiti Lilian anasema kwamba pole sana mama, na watu wengine wengi ambao wote wanampa pole Shishi Baby ama Shilole kwenye hili ambalo limemkuta ama kile ambacho kimeweza kuweza kumkuta. So ameshare kupitia kwenye Instagram. By the way, jamii na watu wote pia inafaa tuweze kuweza kuungana kuweza kupinga ukatili dhidi ya wanawake na vitendo ambavyo vinaweza kuweza kuhatarisha pia maisha yao. Shilole leo ameshare, kuna wengine wengi tu ambao inawezekana hawawezi kushare maumivu ambayo wanakutana nayo ama visa ambavyo vinaishi kwenye maisha ya ndoa zao. Kwa hiyo yeye ameamua kuweza kushare akiwa anaonyesha mfano na amesema kwamba yeye ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ameonyesha mfano pia wanawake wengine waweze kufahamu na kujua hilo, na amepaza sauti kwa namna hiyo ama kwa staili hiyo, na amesema kwamba yeye kuanzia leo si mke tena wa Uchebe, amevumilia vya kutosha na leo finally ameamua kuweka wazi kwamba it's over kwa yote ambayo yametokea. By the way, Dundee TV pia tunatoa pole kwa Shishi Baby, Shilole kwa hili ambalo limeweza kuweza kumkuta, lakini pia tuendelee kuweza kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake wote ulimwenguni. Pia tuweze kuweza kuwalinda na kuto kusababisha maisha yao kuwa hatarini.
Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani kwenye hili? Yaandike, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza ni wewe utakuwa kufikiwa nazo zote story zote ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Join kwa kusubscribe, then utakuwa umetisha sana. Unaweza kugusa kwenye Twitter pamoja na Instagram, then ukani mention. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.